Of course kwenye engo ya mchezaji mmoja mmoja hapo, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, no doubt wachezaji wengi sana walionyesha kwamba kuna kitu wanacho. Unajua Yanga jana walivyokuwa wanacheza haikuwa ni team wise, umenielewa kwamba kuna kitu unakiona labda mwalimu amesha kiimpact mazoezini, lakini kuna ile mentality ambayo mchezaji mkubwa unakuwa nayo is nimekuja kwenye timu kubwa kama Yanga ambayo muda wowote nitakao, yani nimefika kwenye timu naweza nikaingia kwenye timu asilimia 100, then wakawa wanaonyesha. Kwa mfano mtu kama Juma Shaban, hakuna mtu ambaye anaweza akadauti uwezo wake tangu tulipomuona alivyokuja na AS Vita hapa nchini na hata kule katika mechi ambayo alicheza na Simba Sports Club Kongo kule akiwa na timu yake ya zamani AS Vita, kila mmoja alikuwa impressed na uwezo wa Juma Shaban, na jana pia ilikuwa ni mwendelezo tu wa kile kile ambacho alikuwa watu wengi wanatarajia kutoka kwake. Golikipa Diarra pia huwezi ukadauti uwezo wake, amefanya saves nyingi, lakini pia unaona the way alivyokuwa na command, though kuna baadhi ya mistake ambazo hizo kwa mchezaji yoyote katika ulimwengu wa soka huwa zinatokeaga sometimes. Uwezo wa mtu kama Feisal Salum Feitoto, wonderful player, alionyesha ile thamani yake. Unajua Watanzania wengi ukiwauliza sasa hivi ni mchezaji gani ambaye wanajivunia labda mchezaji wa ndani ambaye ana kipaji yani cha hali ya juu sasa hivi. Hata jana niliona kuna mdau alisema kwamba miongoni mwa wachezaji ambao mimi Tanzania wa ndani tunao mwenye kipaji kikubwa hakuna ambaye anamzidi Feisal Salum, which ulikuwa ni mtazamo wake, lakini anaweza akawa na point kwa sababu ya uwezo wa Feisal kwa miaka ya hivi karibuni umekuwa ni impressive sana.
On point.
Amini anapitia katika kipindi ambacho labda muda mwingine anakuwa sio mzuri, kitu ambacho mchezaji yoyote duniani huwa anapitia.
Na tulimsikia hata kocha Emmanuel Amunike alishazungumza kuhusiana.
Hata Emmanuel alisemaga kwa FC Barcelona.
Anaweza akacheza hata FC Barcelona.
Kwa hiyo ukiona makocha wakubwa wenye CV zao kubwa wakiwa wanatoa mitazamo kama hiyo kwa mchezaji kama Feisal Salum, huwezi ukawa na doubt. The same to Mukoko Tonombe alipoishia msimu uliopita, hata jana tuliona alivyokuwa anajipapatua kuonyesha kile ambacho ana. Kwa hiyo individually kuna wachezaji ambao unakuwa huwezi ukaweka doubt. It's okay, kuna baadhi ya wachezaji hawakuwa kwenye fomu yao.